Hivi ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi na bado hujafanya naye kazi?
Wengi sana.
Yule sasa unaona nikifanya na huyu kama kuna mabadiliko yatakuwa ni makubwa sana kwa upande wako.
Of course ni Diamond. Tamani Kufanya kazi na Diamond, natamani kufanya kazi na Marioo, natamani kufanya kazi na Alikiba, tamani kufanya kazi officially kabisa na Harmonize mwenyewe.
Diamond. Yeah.
Unajua natamani kufanya kazi na Nandy.
Yeah.
Natamani kufanya kazi na watu ambao wanaweza kupush kazi kwenda far kabisa.
Okay, yeah.
Umeelewa vizuri? Na of course kwa sasa hivi Watanzania wako wengi wanaweza kufanya hizo mambo. Kwa hiyo natamani kufanya kazi na watu ambao kazi yangu itaonekana kimataifa. Na mimi nina uwezo mkubwa sana ila kazi hazifiki zinapotakiwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Yeah, kwa hiyo natamani kufanya kazi na hao watu. Yes.
Hivi ile video ya Mabantu ambao walifanya na Harmonize. Ile kwa sababu audio inavyozungumzika kwamba ilitokea tu, sio kwamba blaza tunaomba collab. No, yani ilitokea tu jamaa akapenda project. Kwenye upande wa video hivi ni yeye alikucheki Harmonize au ni Mabantu wenyewe ndio akasema bro sikia bwana huyu hapa?
Ni Mabantu ndo alinicheki.
Hao wenyewe.
Mabantu alinicheki.
Oh, kwa sababu aliona movie za style nini itakuwa unyama mwingi.
Hapana, wazo nililitoa mimi tena. Wao walitaka video ya unyama. Umeona bana eh? Kwa haraka nikafikiria kwamba bwana this is Konde. This is Konde Boy, this is Jeshi. Kwa hiyo na of course video nilifanya kwa sababu nilipokea kazi saa baraka hizo.
Yeah.
Nilipokea kazi jioni saa 10, 11.
Ndio.
Video ilitakiwa tushoot kesho yake kwa sababu Harmonize alikuwa anasafiri nje ya nchi.
Oh, okay.
Kipindi kile alikuwa na nani? Alikuwa na nani yule mwanamke wa kizungu wa Australia.
Yeah. Sara si.
No, sio Sara. Alikuwa na mwingine, alikuwa na Brianna.
Oh, okay, Brianna, yeah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni haraka haraka kwa sababu mwanamke wake alikuwa anataka kusafiri. Kwa hiyo bwana tukimkosa Konde yani tumekosa kabisa hapa. Kwa hiyo ilibidi niwe na idea ya haraka sana. Na kwa kipindi kile idea hiyo nilikuwa nayo kichwani muda mrefu sana. Kwa hiyo nikampelekea moja kwa moja kwamba oya mzee tuna idea hii hii, tukamtumia Konde, Konde akaipitisha akakubali. Oh, let's do it faster, tukaifanya.
Yeah.
Na tulifanya muda mfupi sana ile video.
Ndio.
Tulifanya kesho yake, alafu usiku wake nikamaliza video, nikampatia video yake. Hawakuamini hiyo kitu.
Wakashangaa sana.
Shangaa sana mzee, how fast are you? Kaambia oya mwanangu ni faster, ni chap kwa haraka.
Okay, inawezekana labda kuna kitu ulikuwa unaona, nikifanya hii hapa, ngoja nipige hii hapa. Hivi huwa msanii tuache sasa ubrand na wasanii wala nini? Msanii yote tu anapokucheki afa anakuambia tu video kesho blaza tushoot na nini? Kwako wewe inakuwa unaichukuliaje yani? Huoni kwamba inaweza ikakufanya ushindwe kufanya kitu kizuri zaidi kwa sababu video inapotoka wa kwanza kulaumiwa ni director. Wewe kwako iko vipi hiyo?
Inategemea na bajeti, kila kitu kinawezekana. Kila mtu yuko attention kufanya kazi. Kama unanipa bajeti nzuri, mtu wa set anapata hela yake kwa wakati.
Yeah, okay.
Mtu wa vifaa anapata hela yake kwa wakati. Kinashindikana vipi sasa?
Yeah.
Umenipa mimi hapa sasa hivi nina idea yangu, nahitaji gari 6. Gari si ni hela tu. Sasa hivi ukimtumia mtu bwana anataka gari 6 hapa. Bajeti yako hii hapa, gari zinashindikana. Zinapatikana. Lakini ukiona muda unakuwa mrefu zaidi ni kwa sababu ya bajeti mzee.
Kweli.
Yani bajeti unakuta sasa pengine ni ya kusuasua au vitu ni vya kutafuta vya bei rahisi, unaelewa vizuri. Lakini kama unaweka pesa mbele, kila kitu kinawezekana mzee.